Watu wangu, watu wangu wa nguvu, watu wangu wa TikTok, hayo mko poa. Jambo Kenya. So kuna zile countries ambayo you can travel without travel history. Alafu kuna zile countries yenye at least lazima ukuwe umetravel kwa country ingine ndio ukuje hiyo country. So wacha tu nifanye tu ikuwe tu video tu moja, ama hapana, wacha nifanye ikuwe video moja hii, alafu nikuje nitengeneze moja ile ingine. So countries yenye you can travel without any travel history, yenye hujawahi enda country yoyote. Unaona hii country za Schengen, mnaitanga Schengen? Kama Belgium, Netherlands, Portugal, hata France. Hizo countries za Schengen unaweza apply for the first time na upatike ukaenda. Alafu kuna zile countries zenye lazima at least ukuwe umetravel. Hizo countries nitasema kwa video ingine. Sawa. Juu kuna watu kwa mfano mnataka ku travel kwenda kama Canada, mnasema kama kawaida sisi wa Kenya ndio sisi tunakimbilianga tu hapa Tanzania na Uganda. Juu tunataka ile stamp ya kuonyesha kwamba umewahi travel. Alafu na by the way, unaona sasa ile wacha sasa niongelee hiyo issue. Unaona sasa ile unaenda tu ku mahali kama border ya Kenya ama Tanzania, ukiwa na aim tu upate tu ile stamp. Ambia watu, ongelesha watu hivi, waambie tu kweli. Utaona wanakuambia chota ka kitu wakupigie kama mbili hivi papa, ya kwamba ulienda last year ukaenda ingine this year. Unaona? Elewa bana wa Afrika bana, we are Africans. Kuna ile kitu inaitwa nipe nikupe. Kuna dada ameenda tu hapa tu border tu ya nini ya Uganda hapa. Akawaeleza tu vizuri, akamwambia mimi hapa niko nataka ni travel kwenda Canada na nilikuwa nataka hii travel history. Kwa hivyo unahitaji kama stamp ngapi hivi? Mbili ama moja hivi inatosha? Akaambiwa toa hela fulani. Alitoa. Akawekewa sijui kama mbili, I think ni mbili. Wakamwandikia kwamba alitravel sijui last year ngine na ngine this year. Unaona? So ng'ang'aneni muende hizo countries. Alafu tena country nyingine pia unaweza enda ndio utafute hiyo nini ya travel history. Ni country hizi za Waarabu pia iko sawa. Ukienda kama Dubai, uende kama Qatar, Saudi, unaona? At least uonekane ya kwamba kwa passport yako yani kuwa na hiyo travel history. Ndio ukikuja kutumia kwa hizo countries zingine. By the way, alafu unajua zamani tulikuwa tunakimbilianga hii nini hapa tu ya Uganda, hii ama Tanzania hizi stamp. Saa hizi hawaonangi hizo tena, wanaona tu kama tu ni kitu tu normal. Eti umeapply unataka kwenda Canada, alafu wanaona tu travel history yako tu ni ya Tanzania na Uganda ama Rwanda. It makes sense. Unaona? Lakini ukijaribu hizo kwa mfano hizo za Schengen na upate. Ukikuja ku apply ingine hii on the spot, yani unapata on the spot. Sawa Tunguyas. So kama kawaida mimi ni yule msee wa kuandika ma CV, professional CV, naitwa ATS. Ukitaka Europass, ukitaka Canadian format, pia ukihitaji certificate ya caregiver, ama pia ukitaka kuenroll kwa shule hapa Eldoret, kuna shule mzuri pia ku nini ya caregiver. Pia nafanya application ya tourist visa. So ukitaka kunini country kama any country, bora tu ni tourist ama visit, mimi nafanya by the way. Na kama ulikuwa umefanya ukapata refusal, unataka kufanya reapplication, pia unitafute nikufanyie. Na kama pia unahitaji hizo document kama bank statement, pia zinapatikana nyuma ya tent. Sawa? Haya.